Wa Mungu Mwalimu Shemdoe ambaye Mwalimu Musa Musa yeye amesema yeye ni rais wa mkoa wa Dodoma na kama na Tanzania kiroho, na kama ikimpendeza Mungu ataandaa kambi za maombi kwa mkoa wa Dodoma, basi Mwalimu Musa Musa naye amesema kwamba atakuwepo.
Kiroho.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima.
Mungu ni mwema kabisa.
Amina. Nimekuja katika kambi hii sio tu kufanya hichi ninachokifanya, lakini binafsi nimeondoka na kitu. Umefundisha kuhusu majina. Wapo watu ambao wana maswali mengi huko kwenye mitandao ya kijamii ambao walikuwa wanafuatilia live. Mwingine katika kuomba anauliza, je, niombee jina gani, lile la nyumbani au la ubatizo? Nataka uongee naye hivi sasa.
Jina la ubatizo ndio jina sahihi kwa sababu ndio jina ambalo umepewa kutokea kwenye madhabahu ya Mungu. Tunamwamini Mungu kwenye madhabahu yake kwa njia ya ubatizo tunazamishwa na kubadilishwa na kuwa watu wapya. Kwa hiyo kwa njia ya ubatizo mtu wa kale anazikwa mwenye dhambi ya asili na anazaliwa mtu mpya ambaye anazaliwa katika Kristo Yesu na kunazaliwa kwa mara ya pili. Kwa jina la ubatizo ndio jina sahihi la kuombea na kutumia kuliko majina mengine. Haya majina mengine ya kupeana peana sio yote yanakuwa ni ya sawa. Mengine hayako sawa sana kwa sababu umeshuhudia mwenyewe tulipokuwa tunaomba jana na watu walivyotapika, wamefunguliwa, majina yamewafunga.
Kabisa.
Kwa hiyo naamini ninachoweza kusema jina la ubatizo ni jina sahihi zaidi.
Maendeleo ya sayansi na teknolojia na huduma hizi za kiroho, umekuwa ni mmoja kati ya watumishi ambao wanafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram na kwenye YouTube. Nataka zungumze kuhusu maendeleo ya teknolojia, sayansi na teknolojia ya habari katika kuieneza Injili. Siku hizi watumishi wengi wa Mungu wamekuwa na chaneli zao za YouTube ambapo watu wanawafuatilia huko walioko Tanzania na nje ya nchi. Nataka utoe tamko lako juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii haswa katika kuieneza Injili.
Teknolojia haikutajwa kwenye Biblia moja kwa moja, lakini ipo kwa sisi watu wa ufunuo tunajua ipo. Biblia inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote. Ulimwenguni kote.
Kote.
Unawezaje kwenda kwenye ulimwengu wote kupeleka injili? Media kazi yake, teknolojia, ni kutimiza neno la enendeni ulimwenguni kote. Kwa hiyo teknolojia ya habari ni kitu muhimu sana kwenye nyakati tulizonazo sasa, kwa sababu mambo ni mengi, tabia ya maisha imebadilika, watu wako busy, wana mambo mengi.
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukawafikia watu. Sisi tuna kipindi cha asubuhi kila siku kwenye channel yetu ya ESTV cha saa 11 alfajiri.
Yes.
Huwezi kuwakusanya watu 500 600 alfajiri saa 11 kutoka nchi dunia nzima physical, lakini unaweza ukawakusanya kupitia mtandao. Kwa hiyo teknolojia ni muhimu, lakini pia taarifa, watu wapate taarifa. Kuna mambo mazuri kama haya ya kambi, kuna mambo ya ibada mbalimbali zinafanyika, mahubiri, watu wapate taarifa. Lakini pia ni mahali ambapo teknolojia inatusaidia kutunza kumbukumbu. Ukizungumza hivi kama hujarekodiwa au hujaandika popote, maana yake hilo jambo limepotea.
Kabisa.
Lakini hili lilipo hapa Pazia TV, watu wataendelea kufuatilia miaka na miaka to the life of YouTube. Kwa hiyo teknolojia is very useful, ni muhimu sana katika nyakati hizi, inawafikia watu wengi, lakini kuna watu hawawezi kwenda kanisani. Wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu, lakini wengine sio wa imani hii kabisa na bado wanataka kusikia habari za Yesu.
Kabisa.
Teknolojia inawafikia vizuri kabisa. Kwa hiyo ni wakati sahihi na ni muda mzuri sana wa kuitumia teknolojia, na haya ndiyo matumizi mazuri ya teknolojia. Na mwisho kabisa kuhusu teknolojia, teknolojia ni ulimwengu mpana. Adui naye amewekeza vya kwake kwenye teknolojia hii. Ziko madhabahu nyingi sana ambazo zinaweka taarifa chafu na vitu vibaya na madhabahu za giza. Sisi watoto wa Mungu tunatakiwa tuweke madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye teknolojia hii. Kwa hiyo unapoweka ibada, unapoweka madhabahu ya kanisa kwenye teknolojia, unamnyanyua Mungu katikati ya madhabahu nyingi ambazo zilitangulia.
Usiku wa ibada, jioni ya ibada, tutegemee nini kinachofuata?
Soon mwezi wa 4 hapa, mapema kabisa, kama sio tarehe 1 sijui, lakini mapema kabisa tutakuwa na jioni ya ibada.
Itakuwa ni maombi ya kuombea mwezi na miezi inayofuata, kwa sababu ni tarehe 1.
Tarehe 1 ya mwezi wa 4 ina maana kubwa, tutakuwa tunaingia majira ya pili ya mwaka.
Kabisa.
Majira yamegawanyika katika miezi mitatu. Miezi mitatu ikiisha, Naingia majira mengine. Kwa tukianza tarehe 1 mwezi wa 4 tukawa tunaingia majira mapya ya pili ya mwaka.
Amina, asante sana.
Na Mungu awabariki sana.
Amina, asante. Tulikuwa na Mwalimu Shemdoe, yeye mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambao wamefanikiwa, wameweza kufika hapa na kuhubiri katika kambi hii ya maombi ya siku 3 mfululizo iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Musa Musa. Na leo ni siku ambayo kambi inahitimishwa rasmi na imekwisha hitimishwa. Na kama ulivyosikia, watumishi wa Mungu wanasema kwamba wataandaa kambi nyingine na ibada nyingine za kumwabudu na kumtukuza Mungu. Usiache kufuatilia na kuwa muhudhuriaji wa kambi hizi, kwa kuwa tuna imani kwamba yapo mambo mengi ya kujifunza.